Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazodukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia agusa wengi hotuba bungeni Zambia, wabunge wa upinzani wachumi wasifu kuisimamisha diplomasia Tanzania Zambia zapitisha maazimio kuongeza biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa atoa agizo TAMISEMI mikataba ya lishe, habari katika ukurasa wa 4. TRA yataja changamoto 4 kukusanya kodi, habari katika ukurasa wa 3. Bodi ya mikopo ya kusanya bilioni 530 miaka mitatu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda aanza kwa onyo kwa mawaziri MA-RC, habari katika ukurasa wa 4. Wa 5 kurekebishwa maumbo kesho Mloganzila, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Bosi wa zamani Tete wenzake kortini hasara ya bilioni 7, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Taasisi 999 zajisajili mfumo mpya wa ununuzi wa umma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Makonda aliamsha, aanza kurusha kombora kwa mawaziri wakuu wa mikoa, akionya hatakuwa msemaji wa kutetea watu, awataja Mbowe, Lissu, Chadema nao wajibu mapigo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mzee wa miaka 115 ajiandalia mazishi yake, habari katika ukurasa wa 3. Mkude ataka Metri emlipe fidia ya bilioni 1. Wadaiwa sugu bodi ya mikopo kitanzini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika siasa vigogo ACT CCM, shughuli pevu ubunge Mtambwe, habari katika ukurasa wa 8. Mambo matatu kumbeba Dr. Tulia mbio za uraisi IPU, habari katika ukurasa wa 2. Kesi ya mke wa bilionea Msuya Mariam na shangaa polisi walishindwa kumkamata dada wa kazi aliyetoroka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Makonda awatia joto mawaziri, pia wamo ma-RC, asema hata wavumilia wasiowajibika, awatumia salamu nzito Chadema, atangaza mkakati wa kuwakabili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kishindo cha Rais Samia elimu ya juu chanikwa, habari katika ukurasa wa 4. Vigogo taasisi ya elimu waburutwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatangaza msimamo ujenzi wa viwanda vya dawa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Majaliwa azindua mashine ya kuchanganya virutubisho, habari katika ukurasa wa 3. Viwanda 70 vyaanza kutumia teknolojia, habari katika ukurasa wa 2. Guterres atoa wito usitishwaji mapigano Gaza, habari katika ukurasa wa 19. TAKUKURU kuchunguza mradi wa milioni 500, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda asema sitolipa kisasi, awapa angalizo mawaziri, wakuu wa mikoa, wataalamu sayansi ya siasa wakuna vichwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mpango ang'aka mchezo mchafu kuzuia ujenzi wa viwanda vya dawa, habari katika ukurasa wa 3. Bodi ya mikopo kunasa wakwepa deni wakitumia serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mke wa bilionea Msuya, nilipelekwa porini wakanihoji wakiwa na bastola, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Ukurasa wa 17, Dr. Mwinyi atoa tahadhari kasi ya ongezeko la watu Watanzania wawili watoweka Israel, Ufaransa ya onya kinachojiri Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo ya Ijumaa ya leo likiandika Mane kununua klabu Ufaransa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Yanga yataka kujiimarisha kileleni leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda awakunjulia makucha viongozi wavivu, ni watakaoshindwa kutatua kero za wananchi, wamo baadhi ya mawaziri wakuu wa mikoa na watendaji, asema chama kitawachukulia hatua. Mapokezi yake ya tikisa daa licha ya ratiba kuzuia shamra shamra kubwa. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango, hakuna atakayekwamisha ujenzi viwanda vya dawa nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Kishindo cha serikali uwekezaji bodi ya mikopo. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ kusambaza huduma ya internet vijijini. Habari katika ukurasa wa 9. Mageuzi makubwa yaja sekta ya uvuvi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uhuru Publication Limited kufanya biashara kidijitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ametekeleza ilani ya CCM 100%. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni upungufu wa maji Afrika, Dr. Mwinyi ataka hatua kukabili changamoto. Habari katika ukurasa wa pili. Msaraka chambua makubwa ya Dr. Mwinyi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TCRA yazifungia laini 34,848 za kihalifu. Kituo cha teknolojia kuchochea ukuaji uchumi, Dr. Mkuya. Familia ya mwandishi Al Jazeera ya uawa Gaza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda waonya mawaziri RCDC, asisitiza hata mwangusha Rais Samia, asema Tanzania hakuna wapinzani. Habari katika ukurasa wa 3. Mpango aeleza vita ujenzi kiwanda cha Groves Idofi, afunguka maono ya Samia, aipongeza MSD. Habari katika ukurasa wa 4. Wadau waishukuru serikali fursa ya madini. Habari katika ukurasa wa 4. Watanzania wawili hawajulikani walipo Israel. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika HESLB ya kusanya trilioni 1.34 marejesho ya mikopo, serikali yawekeza trilioni 7.2, wanufaika 754,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Tulitazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda ni yule yule, Adama Cheche akikabidhiwa ofisi rasmi, awachimba mkwara mawaziri wakuu wa mikoa na watendaji wa serikali, aitaka serikali kumpa kibali Mbowe cha kuruhusiwa kuruka na chopa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT Wazalendo yaishauri serikali mambo matano. Habari katika ukurasa wa pili. Wanaosomea uandishi wa habari waombewa mikopo na tefu. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia Ijumaa ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ujio wa Makonda moshi mweupe kuelekea 2025. Atuma salamu nzito kwa mawaziri watendaji wanaodemadema, atuma salamu kwa Mbowe na wapinzani wote kwa ujumla, ahidi kufanya kazi kubwa ya kukisemea chama kila kona nchini, avua chuki ubaya kuhakikisha ushindi wa kishindo uchaguzi 2024. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yaendelea na jitihada kuwatafuta Watanzania waliopotea Israel. Habari katika ukurasa wa 3. Watendaji MSD matatani uchepushaji dawa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wamachinga limeandika kishindo cha Rais Dr. Samia, bodi ya mikopo elimu ya juu, sasa mikopo inawafikia mpaka wanafunzi wa vyuo vya kati diploma level, wajivunia kuvuka lengo wastani wa makusanyo mwaka hadi mwaka. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Nalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Makonda anza kutema cheche, awaweka mguu sawa mawaziri Watendaji utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Asema CCM ina hoja za kuambia kwani imetekeleza ilani kwa kiasi kikubwa chini ya Rais Samia. Ataka upinzani waruhusiwe kufanya mikutano ya hadhara kwani hawana hoja isiyojibika. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bodi ya mikopo ya kusanya zaidi ya trilioni 1, habari katika ukurasa wa 3. Mzee wa miaka 78 jela kwa ubakaji, habari katika ukurasa wa 4. Watanzania wawili hawajulikani walipo Israel, serikali yatoa tamko, habari katika ukurasa wa 5. Watendaji MSD kikangoni uchepushaji dawa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho aandaa surprise Simba, eleza ishu yake na Kibu ilivyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mtasema sana Yanga fulu mziki Singida yafunga booster, macho yote kwa Shekei Aziz Ki. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkude ataka bilioni 1 kwa Mohammed Enterprises Limited. Costa gari limewaka, Zahera nje. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dijia anarudi Trafford, habari katika ukurasa wa 18. Na Mungo ya wachunia 10. Newcastle kuishtaki AC Milan, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika ligi kuu leo Ijumaa ni Azam vs Namungo, mchezo utapigwa saa 2:30 usiku Azam Complex Chamazi. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wameanza kukubali Brazil hakuna wa kuizuia Yanga, adai imekamilika kila sehemu, mziki wake wa mtisha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Yanga vs Singida Fountain Gate leo saa 12:30 jioni uwanja wa Mkapa. Kisa Kanoti Robertinho abangua kikosi Simba Sports Club, umafia mtupu, Gamondi apiga hesabu kali kuimaliza Simba. Aziz Ki ampa kiburi, aitumia Singida kuchora ramani, aficha mastaa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Striker wa mabao hana furaha Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga kuitumia Fountain Gate kujiimarisha kileleni leo inawakabili Singida Fountain Gate, huku Gamondi akitabiri kwa ugumu katika mchezo wa leo utatokana na habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho elekeza nguvu ligi kuu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mane kununua klabu Faransa, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika nyota wa Ulaya waing'arisha Twiga Stars, Gamondi Yanga tupo tayari kwa ajili ya Singida, Mtibwa Sugar yazinduka na kuichapa Geita 3-1. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yao Kouassi Attohoula arejea Yanga, Mkude amfungulia mashtaka Mo Dewji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa Sugar yaichapa Geita Gold 3-1. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.